Mchungaji wa mtaa kule katika mji wa Moshi. Nilikuwa na kijana mmoja simsahau, alikuwa mwenyekiti wa chama cha ASA cha mkoa wa Kilimanjaro. Yule kijana alikuwa na bidii sana katika kumtumikia Mungu. Huku ni mwanafunzi na alikuwa anasoma Moshi Technical, sio shule rahisi. Lakini huku ni mwanafunzi, huku anafanya bidii ya kupeleka ujumbe wa neno la Mungu kwa wengine. Unajua, aliwashawishi wanafunzi wenzake waliokuwa wanakaa bweni, mpaka nazungumzia Waadventista wa Sabato, wakatenga pocket money yao, unisikilize, wakanunua matunda, wakanunua dawa za kawaida kama paracetamol na zingine. Wakawa wakisikia kuna mwanafunzi mwenzao mgonjwa, wanaenda bweni kwa bweni, wanaomba naye, wanampatia hivyo vidonge kama vingemsaidia, wanampatia matunda. Baadaye wakishampa hivyo vitu, wanamueleza kidogo juu ya ujumbe wa neno la Mungu, lakini kikubwa kuliko vyote wanaomba naye, na Mungu akawa anamsikia. Baadaye wakawa wanapona. Baadaye tukawa na mahubiri ya hadhara, wakawaalika wenzao kwa sababu ya matendo mema walioona kwa wanafunzi wenzao tangu kule shuleni, wakabatizwa wanafunzi 26. Lakini baadaye mtihani ulipofika, akafanya mtihani na wakasaisha, wakampa division 3, karibu division 4. Akaja ofisini kwangu nikiwa mchungaji wake, akasema, pastor, pastor, pastor. Alikuwa na sauti nene. Oh, pastor, hao wamesaisha vibaya. Haya sio matokeo yangu, haiwezekani, haiwezekani. Mimi nitakwenda, watasaisha upya. Ogopa mtu anayemtumaini Mungu, maana amemtegemea Mungu, amemtumikia Mungu na anaamini Mungu hatamwangusha. Si Mungu amemsaidia, maana alimtumaini Mungu. Akawa challenge kwamba haya matokeo sio ya kwangu. Unalipa pesa kiasi fulani, wakampa mtihani tena na akafanya, na wakamsaishia kwa makini zaidi, kidogo atoke division 1. Si Mungu amemsaidia, maana alimtumaini Mungu.